Siri ya Freemason ama Illuminati. Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua siri ya Freemason ama Illuminati. Illuminati ni nini? Na nani alianza kanisa la Freemason? Na nani alijenga kanisa la Freemason? Na Freemason ilikuja aje duniani? Please keep it here, please subscribe on our channel and share. By Hassan Prado. Zamani kanisa za Freemason zilikuwa zinajengwa kisiri, tena mahali imefichika sana. Lakini siku hizi sio siri tena. Tena wanajenga kanisa la Freemason mahali iko open, kama pale Mombasa, ukifika pale Posta Town, hapo chini kidogo kuna kanisa la Freemason imeandikwa hadharani Freemason Church. Freemason ilikuja duniani vipi? Na nani alianza mambo ya Freemason? Na nani alijenga kanisa la Kifreemason? Hadithi ya Freemason inaanza kule Yerusalemu juu ya King Suleiman. Historia ya Freemason inaanza miaka 1000 kabla kuzaliwa kwa Kristo katika hekalu takatifu ya Mfalme Suleiman. Ni King Solomon aliyetawala Yerusalemu. Mfalme Suleiman alitawala sehemu kubwa ya dunia. Suleiman ndiyo alikuwa tajiri kubwa kuliko matajiri wote hapa dunia. Na tena Suleiman ndiyo mwenye alikuwa anaongea na Allah moja kwa moja. Kuna siku moja Suleiman aliongea na Allah moja kwa moja, na Allah alimwambia maneno mazito zaidi za kisiri, tena zilikuwa siri ambaye binadamu wa kawaida akijua anaweza fanya mambo makubwa sana hapa dunia. Allah alimpatia King Solomon quotation ya nyumba ambaye yeye mwenyewe alikuwa anatamani kila binadamu atakuwa anamuomba kwa hiyo nyumba. Na hiyo quotation ya Mwenyezi Mungu ilikuwa na siri nzito zaidi. Quotation ya hiyo nyumba ilikuwa quotation ambaye haijawahi jengwa hapa dunia. Na hiyo quotation ilibeba maneno nzito ambaye binadamu wa kawaida akijua anaweza fanya mambo makubwa sana hapa dunia. Baadaye King Suleiman alimpatia engineer fulani hiyo quotation ili huyo engineer ajenge hiyo kanisa ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Huyo engineer alikuwa mtu mwaminifu zaidi. Tena alikuwa mtu mwenye King Suleiman alikuwa amemwamini sana. Baadaye huyo engineer alikuja akajua mambo mazito, maneno mazito ambaye King Suleiman aliongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah. Lakini engineer alikuwa mtu mwaminifu zaidi kwa majina Hiram Habib. Hiram Habib alificha hizo siri, hakumwambia mtu yeyote. Sasa huyo Hiram Habib ndiyo anatajwa sana kule kwa Freemason kama ndiyo baba yao ya imani. Kwa hivyo Freemason wameamini wenyewe ndiyo wajenzi wa dunia. Wakati huo Hiram Habib ndio alijenga hekalu kubwa ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhana Allah. Tena hakuna fundi yeyote ambayo alikuwa anaweza jenga hekalu kama hiyo. Ni hekalu ambayo ilijengwa na kisiri ambayo imejificha kabisa, kuna binadamu mwenye alijua siri yeyote kwa hiyo nyumba. Hapo ndiyo kuna siri nzito ambayo Freemason ameficha. Ni siri ambayo binadamu wa kawaida akijua yanaweza fanya mambo makubwa dunia. Sasa tunajiuliza, Freemason alikuja akajua hizo siri vipi mpaka wenyewe ndio wakajenga ghorofa kubwa dunia?
Kuliko watu wengine. Please enjoy and subscribe kwa Prado TV. Tunakwambia maneno ambayo ilikuwa mpaka Freemasons wakajua, wakapata ile quotation ambaye Suleiman alipewa na Mwenyezi Mungu, na baadaye Hiram Habib ambaye ni engineer alipewa ile quotation na Suleiman, mpaka hii quotation ilianguka kwa mkono wa binadamu. Ilikuwa vipi mpaka ikafika kwa mkono wa binadamu wa kawaida? Wakati Hiram Habib alikuwa anaendelea kujenga hekalu hilo, kuna vijana wawili ambaye walikuwa kama watu wa mikono, walikuwa wanamsaidia kujenga, lakini Hiram Habib alificha ile siri ya quotation, hawakujua. Lakini wale vijana wawili walikuwa wanatamani kujua hii ni siri gani ambaye huyu jamaa ameficha. Hawa vijana wawili walikuwa wanafuata Hiram Habib kila wakati, na walikuwa wanamuuliza ni siri gani ambaye umeficha hapo. Hiram Habib alikataa katakata kuwapa hiyo siri ambayo ilikuwa ndani ya hiyo quotation kabisa. Alikataa, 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 alificha. Na mara nyingi Hiram Habib alikuwa ikifika saa 6 mchana alikuwa anaenda kusali, lakini wakati alikuwa anaenda kusali alikuwa anaenda na hiyo quotation kwa mkono wake. Hiyo quotation alikuwa haweki chini. Hii hekalu siri moja ilikuwa hekalu kubwa zaidi ya kutunza zile siri, zile commandments ambayo Mwenyezi Mungu alipatia Nabii Musa. Baadaye wakati Hiram Habib alikuwa anaswali, wale vijana wawili walijificha kwa korido ya hiyo hekalu ambaye Hiram Habib alikuwa anaswali. Baadaye Hiram Habib akitokelezea akisha swali saa 6, walikata Hiram Habib mpaka wakamuua kinyama. Walimuua mpaka hiyo quotation wakachukua ikaingia kwa mikono wa binadamu sasa. Lakini mara nyingi Hiram Habib alikufa na siri nyingi kwa roho yake. That's why watu wa Freemason hawapendi wenye wanatoa siri zao. Pale wamekubali mtu aende asife tu, lakini asitoe zile siri makubwa ambazo ziko kule ndani. Baadaye hii quotation ikishaanguka kwa mikono wa binadamu, wale vijana walisoma kila kitu, kila siri ambayo ilikuwa pale kwa hiyo quotation. Sasa huyo Hiram Habib aliuawa kiunyama sana. Ndio kwa maana Freemason wameamini ukitoa siri zao wanakuua kwa kiunyama. Ukitoa siri zao wanakuua kiunyama. Je, uliza Kanumba kutoka TZ. Sasa watu wa Freemason wakienda kuswali mara nyingi wanataja jina ya Hiram Habib kama ndio baba yao wa imani. Sasa kwa hivyo kila mwaka watu wa Freemason wanatoa kafara, tena wanaua watu wengi zaidi wakikumbuka vile baba yao wa kiimani Hiram Habib aliuawa. Mara nyingi familia wa kifalme wa Uingereza wengi ni wa Freemason, na mapresidents wa United States wengi ni mafreemason. Hata hapa Kenya kuna mafreemasons wengi zaidi. Tanzania ndio usiseme. Freemason iko kila mahali, na tena siku hizi hawafichi, na mambo yao makubwa ndio wanaficha. I think ukiangalia picha ambayo tumeweka hapo kwa social media utapata kinara yao ambaye ukiona ujue hiyo ndio kinara wa Freemason. Please enjoy and subscribe on our channel by Hassan Prado. Hivyo ndio Freemason ilianza na hiyo ndio siri ya Illuminati. Thank you so much. Please enjoy and subscribe on our channel.
Welcome to Prado TV.